Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika vikao vyetu ambavyo tupo navyo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa yale mambo ambayo yapo kinyume na sunna yanayotendeka ndani ya Ramadhani. Leo tupo katika jambo la 10, tupo katika jambo la 23 ambalo lipo kinyume na sunna hutendeka katika masala ya ibada. Nalo ni suala gani? Suala la kurepeza kwenye kunuti. Waimamu wanatusalisha, wanachukua muda mrefu wapo kwenye kunuti. Kunuti inachukua dakika 30. Kunuti inachukua saa nzima, dakika 40. Huu mfumo upo kinyume na jinsi sheria inavyotaka. Sheria yetu sisi imelinda wastani, imelinda hali za watu wote, wanaojiweza na wasiojiweza, ni kati kwa kati. Sheria yetu sisi huenda kati kwa kati. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, mmoja wenu atakaposali na watu, atakaposalisha watu, basi ahafifishe, afanye urahisi, bimaana asifanye vitu kuwa virefu, iwe ni sala iwe ni kunuti, kuwa wastani, khafifisha. Kwa nini? Fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabir, kwa sababu katika wale watu ambao wapo wanasalishwa kuna madhaifu, kuna wagonjwa, kuna watu wazima. Kuna mtu ni mdhaifu, afya yake haimruhusu, hawezi akasimama dakika 45, yupo tu amesimama wima, hawezi. Au kuna mgonjwa amesema acha mimi nikasalie msikitini, sasa anakuja kule, huyu mgonjwa mwenyewe unamuikaza saa nzima amesimama tu. Au mzee, kuna wazee hawapendi kusalia nyumbani, wanapenda waje kusali jamaa msikitini, wapate malipo, wapate ujira mwingi. Hasa wewe unamkokota katika dua, yupo tu wima amesimama, yupo tu wima amesimama. Halafu unapoambiwa kauli yako inakuja kuwa nzito, eti kama hawawezi wasalie nyumbani, kwani sisi tunataka wagonjwa hapa? Kwani sisi tunataka wazee hapa? Kama hawawezi wabaki nyumbani. Subhanallah, hii sio kauli ambayo inaweza kutamkwa na mtu wa kheri, sio kauli ya kutamkwa na mtu wa kheri. Imekuja kwenye mauqi ya al-Ifta, mauqi al-Ifta ambayo ni Dairatul Ifta ya al-Urdun, walikuwa wameuliza suala kurepeza kunuti, kunuti kuifanya kuwa ndefu. Walikuwa wanaulizia masala ya kunuti kwenye sala ya alfajir, lakini mahala waliposema wa amma muddatul qunuti fal aslu annahu mabniyun ala takhfif, ama muda wa kunuti asili yake imejengekea kwenye uhafifu, sio kukazia watu. Lianna salata aljamaati kullaha mabniyatun ala takhfif, kwa sababu sala ya jamaa yote pia imejengekea kwenye urahisi. Wama kana juz'an minha fahuwa mithluha, na kile kipengele ambacho kitakuwa ni miongoni mwa hiyo sala nacho kinachukua hukumu yake, kinakuwa mfano wake. Wa annahu yulhaqu bitashahhudi alawwal, na hii dua ya kunuti muda wake unapimiwa basi kwenye tashahudi ya kwanza. Wa ala hadha fatatwilu alqunuti fi madhhabi shafi'iyya mukhalifun lisunna, kwenye madhhabu ya Imam Shafi'i kuirepeza kunuti ipo kinyume na sunna. Waqila bi annahu mubtilun lis-sala, bali kaja nyingine kauli kwamba inaharibu sala. Lianna fihi tatwilu ar-rukni al-qasir wa huwa al-i'tidal, Kwa sababu unakuwa umerepeza ruknu, nguzo ambayo inastahiki kuwa fupi, nayo ni kuwa kwenye usawa. Wa huwa mubtilun lis-sala, nayo inaharibu sala. Walakin mu'tamadu al-madhhabi, lakini kauli yenye nguvu sihhatu sala, sala ipo sahihi, ma'al karaha, pamoja na karaha, kuchukiza, pamoja na kuchukiza. Hayo utapata mkitabu Hashiyatul Bajuri, kitabu cha kwanza ukurasa wa 445. Kwa hiyo dua ya kunuti inabidi iwe khafif, iwe wastani. Ikiwezekana hata imamu ukaomba dua ya kunuti ukatosheka na ile ambayo iliyothibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfunza mjukuu wake Al-Hasan kusema Allahumma hdini fi man hadait wa'afini fi man afait watawallani fi man tawallaita wabarik li fima a'taita waqini sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. Tumesoma hivyo taratibu, huenda kuna wenye wanaweza kataka kuandika ili iwe faida kwao. Allahumma hdini fi man hadaita wa'afini fi man afaita watawallani fi man tawallaita wabarik li fima a'taita waqini sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. Tazama dua gisi ni fupi. Hii ndio dua ya kunuti ambayo Mtume kamfunza mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali. Au wanazuoni wakasema unaweza ukaomba hii dua ukaongeza iko na dua ya kunuti ambayo iliyothibiti kwa Umar bin Al-Khattab, la baasa, ambayo imethibiti kwamba Umar aliomba ni dua ipi? Ni hii. Ukiamua unaweza ukaomba ambayo tulitanguliza Allahumma hadina fi man hadaita, au ukaomba hii ambayo Umar pia ameomba ambayo inasema hivi: Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka bil kafirina mulhiq. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni 'alayka alkhair wa la nakfuruk wa nu'minu bik wa nakhda'u lak wa nakhla'a man yakfuruk. Hii ni dua ambayo Umar alikuwa anapenda kuiomba kwenye kunuti. Ndio maana wanazuoni wakasema unaweza ukaomba ile tuliyotanguliza hapo mwanzo ukaongeza na hii, hakuna ubaya. Na kama utazidisha ukazidisha basi hata kidogo, lakini hapana kuchukua dakika 15, 25, 30, 40 uko tu unaomba dua umesimama na watu. La, kumbuka waliopo nyuma yako, wahurumie watu, wahurumie waliopo ndani ya sala. Kumbuka kwamba kuna madhaifu mle ndani ya sala, kuna wagonjwa, kuna wazee. Kwa hiyo waimamu haipaswi kufanya dua ya kunuti ikawa ndefu. Hadha wabillahi tawfiq.